Hello?
Yes.
Bwana Mutonyi.
Yes, nakupata.
Ningeomba uweke simu karibu na mdomo ili tuweze kupata vizuri.
Nakupata. Unanipata?
Na kupata sasa. Bwana Mutonyi, huyu ni Gidi na Ghost hapa Radio Jambo, eh? Na tumepata SMS kwamba mlikosana na dadako mkubwa, sistako, eh?
Yes, tuliweza kukosana.
Mlikosania nini?
Wacha nikueleze haraka haraka sababu naona unang'ang'ana matime.
Lazima. Kwa ufupi hadi.
Huyu sister yangu tulikosania juu ya mtoto wake.
Uh-huh.
Alikuwa anakaa na mtoto wake ambaye anaitwa Kibeti kijana.
Mhm.
Na huyo kijana alikuwa kichwa ngumu sana.
Mm.
Ingawa aling'ang'ana na yeye mpaka akamaliza form 4, ikawa amempeleka college.
Mhm.
Kwenda college sasa akalipa pesa 40,000.
Mm.
Kijana alikuwa anaenda kutangatanga na mtanganya, ameenda kumbe hajaenda.
Mhm.
Ndio akaniambia hebu kuja hapa Kawangware unisaidie huyo kijana, sijui ni nini nitamfanyaje.
Ebu weka simu kwa mdomo tena. Umeenda mbali tena.
Unanipata vizuri?
Sasa nakupata, eh?
Sasa nikaondoka kutoka hapa Embakasi kwangu kuelekea pale Kawangware, nikapata kijana wake.
Mhm. Mm. Mhm.
Nikajaribu kumpea ushauri.
Mm.
Sasa sister yangu naye akanipigia simu akaniambia apange vitu kabisa arudi kwa baba yake, na nikaona baba yake ni mtu hajiwezi.
Mhm. Mm.
Hajiwezi kabisa, hana job.
Mhm.
Nikamwambia unafanya vibaya, wacha mtoto atapunguza, ataregea shuleni, ataenda college.
Mhm.
Alianza kunitusi vibaya, tukaanza kukwazania hapo. Mimi naye nikamwandikia SMS mbaya.
Mm.
Niliweza kumwandikia SMS mbaya kweli.
Mm.
Ningependa kumuomba msamaha, nisamehe. Nilimwandikia SMS mbaya, nikamwambia ndio ulifanya uwe ndugu yangu akufe ndio unitawale kwa boma. Nilimwandikia SMS mbaya. Kwa hivyo hata nasikia vibaya sana sababu hatuongei ni miaka 2 sasa hivi.
Mm. Kwani kuna ndugu yako mmoja fulani aliaga?
Hali yake ya
Mkubwa.
yaani mwenye ananifuata sasa.
Wewe mwenye anakufuata.
Yes.
Oh, kwa hivyo ulimwambia eti alifanya ndugu yako afe ndiye akutawale.
Yes, na hilo jambo limenikera sana bwana
Limekuwa likikusumbua kwa muda.
Sana sana sana.
Okay, kwa hivyo tangu miaka 2 iliyopita hujaongea na hata huyu dadako.
Alikuwa nyumbani mwezi wa pili akanipata niko, alikuja aling'ang'ana na mimi karibu animalize.
Akakupiga.
Mama ndio alijaribu kuzuia, nikajaribu kumpigia makoti na muomba msamaha akakataa kabisa. Hizi nikimpigia simu yangu huwa anakata kabisa. Ya, ningependa kumuomba msamaha.
Kwani hiyo kitu limguza sana?
Ilimkuza kabisa.
Hizo matusi ambayo ulimtumia kwa SMS, eh?
Yes.
Okay, na yule kijana yuko wapi?
Kijana wake alikuja akamrudisha kwao, tena akarudi akafikiria tena akamtoa akampeleka college tena.
Mhm.
Sasa hizi amerekebisha, anaendelea na college.
Oh, sasa amejirekebisha anaendelea na college, eh?
Yes.
Aya, shikilia hapo. Hayo ni matatizo ya kawaida ya familia. Kwa hivyo shikilia hapo kidogo, tunamalizana na habari kisha tumpigie simu na tuone kama tutaweza yatatua, eh?
Yeah. Okay. Asante.
Kwa hivyo usikate simu, na naomba kwa sababu simu yako ni kama kuna shida kidogo, eh? Naomba uongee karibu na, unaweka simu karibu na pale mouthpiece, eh?
Yes, sawa.
Hapo hakikisha unaongea kwa sauti ili tukupate vizuri, eh?
Ndio hiyo.
Imeanza.
Hello Gidi, niaje?
Yaani ushajua ni Gidi.
Unajua?
By the way, nani anaongea? Ni Lydia.
Ah ah, mimi ni dada yake.
Ni nani? Oh, wewe ni dadake Lydia. Na Lydia yuko wapi?
Mi bado niko njiani, yeye yuko kazi, tayari yako huko. Anakaa huku Lavi.
Oh, anakaa hapo side za Lavi. Na wewe uko Kawangware.
Na mimi nakaa Kawangware.
Wewe unaelekea wapi sasa?
Tunafanya kazi pamoja, sasa niko njiani naenda.
Oh, ndio unaelekea kazini, eh? Na utafika hapo baada ya muda gani?
Bado niko mbali juu natembea.
Oh, bado uko mbali, eh? So usimame kidogo basi tuongee kidogo tu alafu tumalize, eh? Na wacha nikuulize, wewe pia ni dadake nani Lydia?
Mi ni dada yake, mi ndo mkubwa alafu Lydia anifuata alafu huyo Mutonyi.
Oh, kwa hivyo Mutonyi ndio mdogo wenyu, eh? Na umejua hii kesi ambayo imekuwa ikiendelea, yani vile walikosana kwa miaka 2.
Shida imekuwa wapi? Kwa nini hataki kumsamehe jamani ndugu huyu ndugu mdogo?
Sasa unajua mtu wenyewe alikuwa amekuja kutembea Kawangware. Sasa huyu mtoto wa dadangu alikuwa anamsumbua, amemlipia school fees haendi shule. Sasa niende sasa ango yake mkubwa akampatia ushauri, akamwambia ndio unisaidie huyo kijana aache kunisumbua, juu nitambeba nimpeleke kwao. Sasa vile mtu wenyewe alifika pale akaanza kuongea na huyo kijana, na huyo kijana sasa akiona ukimrudia sasa ndio anakuanga kichwa mbaya kabisa.
Ndiye anamea pembe sasa vizuri.
Sasa ndio wakaanzana hapo hivyo, mtu wenyewe akamtusi, akamwambia wewe, akamwandikia message mbaya, akamtusi akimwambia wewe uliingia Illuminati kwa huo ndugu yangu ndio unitawale, venye amemwambia.
Aliambia dadako ati ameingia Illuminati.
Ati ameua dada yake na ndugu yake, sasa ndio amtawale. Sasa unajua hiyo kitu ni mbaya sana, ilimkera dada yangu. Sasa unajua hata aongeangi na yeye. Mtoto unajua yeye shida yake akishaonja ako na matusi, kama hajaonja ni mzuri, lakini akishaonja matusi akikutukana utashangaa. Hata mimi amenitusi mara mingi, lakini mimi namwangalianga tu, sijai tusiana naye, namwangalianga tu.
Kwa hivyo huyu Mtonyi pia ako na mdomo kaya ya matusi.
Matusi hata mimi wasiongeagi na yeye. Matusi ako na matusi mbaya. Sasa alitusi dadangu na dadangu anakuanga na roho mbaya. Hata juzi alienda huko nyumbani karibu hata wapigana, hawakupigana by the way. Juu sasa alikuwa anajaribu kuomba msamaha, dadangu anamkataza, hataki ujinga.
Kwa hivyo wewe
Hata juu alimtusi vibaya sana. Juu sisi tunafanya kazi ya nyumba na yeye anatusiana, anasema tumeingia Illuminati.
Okay. Hey, haya. Bwana
Lakini sasa mimi watu na sometimes wanga naongea na yeye, saa zingine akipiga simu, hata saa zingine juu najuanga saa zingine akionja ndo anapiga simu. Kama ako macho sio rahisi, lakini mimi naongeaga tu na yeye. Juu sasa nitafanya nini?
Kama kawaida.
Lakini dadangu naye alikasirika juu alimtusi vibaya sana. Dadangu anafanyanga kazi ngumu. Alikasirika sana. Unaona?
Alikasirika fa. Okay. Nimekuelewa. By the way, unaitwa nani? Jipatie jina lako. La kwanza tu.
Mimi naitwa Rebecca.
Rebecca, eh?
Sami ndio bibi ananifuata alafu sasa yeye.
Oh, wewe ndio leader na kufuata, alafu sasa ndio Mtonyi. Okay, Mtonyi.
Yes.
Uko kwa line?
Niko kwa line.
Umesikia vile dadako mkubwa amezungumza hapa?
Nimesikia, nimemsikia.
Kumbe wewe ndio kishaonja. By the way, unaonjanga gani? Ni busaa ama gani?
Niliwacha siku hizi niliokoka.
Okay. Wakati ulikuwa unaonja kabla uokoke, ulikuwa unaonja alafu unapiga simu unatusi dadako.
Serious, hajasema uongo.
Hajasema, kwa hivyo ni ukweli. Kwa hivyo hapo ndo unaona hapo ndo ulijiletea shida.
Hapa ndio ikabidi sasa nimekaa kama sina masista jameni.
Umekaa kama una masisters.
Yes.
Kwa hivyo unakubali kwamba wewe ndio uliharibu uhusiano, eh?
Nakubali kabisa, na ningependa waweze kunisamea, niliwacha niliokoka.
Kwa vile hauwezi fikia dadako huyo dadako mkubwa Lydia, tuko na
Lydia.
Huyo hata nikipiga simu yangu akiona anakata kabisa.
Okay, kwa hivyo kwa niaba ya Lydia, hebu omba Bi Rebecca msamaha tafadhali.
Rebecca,
Yes.
habari asubuhi.
Salama.
Mimi nilitumia Gidi na Ghost waweze kunisaidia sababu mimi ni ndugu yenyu. Na hayo yote yenyewe nilikuwa nafanyia juu ya ulevi, siku hizi niliwacha pombe. Sasa ningependa mnisamee, uende uongee na Lydia mnisamee, uhusiano yangu na nyinyi iwe irudi vile ilikuwa. Nikipiga simu yangu tuwe tunaongea, hata tukikutana nyumbani tuwe pamoja.
Sasa unajua wewe naye uache matusi. Matusi ni mbaya. Unajua kutusiana si vizuri. Mimi umenitukana mara ngapi? Hata nikiwa huko Eldoret wewe ulikuja kwa plot yenye naishi ukanitusi, nilikufanya nini? Nilishughulika na wewe kweli?
Wenyewe wewe
Nilishughulika, ulinitusi vibaya sana lakini nilishughulikangi na sasa wewe ulienda ukaangukia mahali pabaya. Huyo si kama mimi. Unajua kana roho mbaya sana, hawezi hata kukusamea, sikudanganyi.
wenda ongea naye, mwambie hata hiyo shamba ya ndugu yangu mimi nilisema hiyo ni yenyu, sio yangu. Nilimwachia kama masista zangu.
Wewe uache matusi. Unajua mimi sasa hapo hivyo. Mimi nakuangalia tu venye wewe unatusiana. Mtu anataka kunyeka bandu. Ula.
Mbulie.
Unataka kunywa maneno onyeka bandu, onyeka maneno iwe choko, unataka kunyeka bandu. Onyeka novi sana.
Mbulie mumbele, ndi serious mumbele.
Unataka kunyeka bandu, koleka mundu onyeka, onyeka mpaka mundu okhonya,
Sawa, nimesikia.
Sawa.
Okay. Kwa hivyo wewe Bi Rebecca, wewe nao umemsamehe.
Mimi huanga tu ananitusi tena, yeye mwenyewe anakuja tu kwangu namuona ndio amekuja. Na mimi sasa hata siwezi kumfukuza.
Kwa hivyo
Wewe ananitusi anaongea mbaya, lakini sasa unakuta tu nimetoka kazi nampata kwa nyumba tu hako amekaa. Unaona?
wewe umemzoea, wewe unamwangalia tu na aendelee tu na maisha yako.
Nimemzoea, lakini sasa alitusi dadangu na dadangu anakuanga na roho kidogo. Huyo ni mbaya, kwa na roho kidogo sana anaweza kuwa. Huyo ni mbaya kabisa.
Okay, kwa hivyo utapasha ujumbe kwa Bi Lydia kwamba alipiga simu hapa Radio Jambo kuomba msamaha
Sawa, ndamwambia.
na uone kama wewe kama mkubwa wao, kwa sababu wewe ndio mkubwa, si ndio? Wewe ndio unaweza leta upatanishi pale ama wazazi wenyu, eh? Kwa hivyo ningependa kuwashukuru sana kuongea na Radio Jambo, na mimi nawatakia kila laheri kama familia, kwa sababu ni mambo ambayo hufanyika kwa familia na nitakuwa
Na hata huyo mtoto mwenye anasema bado tu anasumbua dadangu, sasa ameacha. Huyo mtoto bado tu anasumbua. Hata pale penye alipelekwa bado anasumbua.
Usijali, tutapatia na Jambo nafasi wapatie ushauri, kwa sababu wengi ambao wanasikiza sasa hivi wengine wao labda wamepitia masaibu kama yenyu.
Haya, asante.
Okay, bwana nani anaitwa Bwana Mutonyi?
Yes.
Uliokoka lini?
Niliokoka sasa hivi ni miaka 2.
Miaka 2. Mbona Rebecca anacheka? Rebecca, mbona unacheka? Hajaokoka bado?
Unajua nimekaa tangu akosana pia mimi nimekaa muda sikuwa naongea na yeye pia. Jua alikuja tena akanichanganya hapo pia mimi.
Hata kumuona imekuwa hujamuona kwa muda huo wote.
Unaona? Tangu wakati hatujaionana.
Okay. Kwa hivyo tuamini kwamba ameokoka, eh?
Ni kama juu sasa hatujaionana na yeye tena.
Na tuseme amen, si ndio?
Amen. Yeah.
Haya, Bwana Mutonyi.
Yes.
Bwana sifiwe.
Amen.
Mbona unasitasita kusema amen? Mtu ameokoka atasema mara moja. Bwana sifiwe. Unasema amen. Haya, ningependa kushukuru sana na kutakia kila laheri katika uhusiano wenu kama familia. Na Bwana Mutonyi, kama inawezekana, kama ni kweli umeokoka, jaribu kuendelea kufuatilia vile Bi Lydia atakusamehe, kwa sababu Bi Rebecca nao tayari amekusamehe na ana roho safi
Yes. Asante.
Na unajua Gidi, huyo leader mwenye anatusi amesimamia boma yetu mahali pakubwa sana.
sana.
Enda hata amejenga nyumba kubwa sana huko nyumbani. Enda amesaidia wazazi wangu sana. Sasa mtu angeji nini pole pole hata Lydia anaweza msaidia. Unaona?
Mutonyi, uache hiyo kierere yako ya kuongea mbaya na kutusi madada zako, tafadhali ujirekebishe
Nimesikia.
na wataweza kusaidia. Hao madada zako ndio wataweza kukusaidia wakati maisha yamekulemea hii Nairobi. Wewe unajua hii Nairobi ni shamba ya mawe.
Ni ngumu.
Unaenda hata kwa marafiki wako hakuna mtu anataka kukuona, lakini dadako atakupokea na kusaidie.
Hata akikuja huwa analala kwangu. Kwangu, hakuna mahali penye anaenda kulala.
Unalala hata kwa dadako. Kwa hivyo tafadhali heshimu dada zako, sawa?
Ndio.
Tumemaliza hiyo kesi na Mungu awabariki. Lakini ukiendelea hivyo, dadako mmoja atakukamatia chini siku moja. Kwaherini.